Barani Afrika dhidi ya Al Ahly Tripoli. Kocha Fadlu Davids ameweza kuwapongeza wachezaji wake hasa katika eneo la ulinzi ambalo lilionekana kuwa bora zaidi, ambalo lilifanya Simba isiweze kuruhusu goli lolote wakiwa ugenini, na suluhu ya 0-0 ikaweza kuhusika. Ameweza kuipongeza kwa kiasi kikubwa eneo hilo la ulinzi kwa kazi kubwa ambayo wameweza kuifanya kwa upande wao. Tunafahamu kuna wachezaji ambao katika eneo la ushambuliaji la Al Ahly Tripoli walitajwa kuwa hatari zaidi. Tunamzungumzia mchezaji Mabululu ambaye alishika kasi kwa kiasi kikubwa akizungumzwa kabla hata ya wekundu wa Msimbazi Simba wajatua kunako ardhi huko Libya kukipiga dhidi yao, lakini mambo hayakuwa mazuri kwa upande wake hapo jana, akiwekewa uzito au ugumu zaidi kunako eneo lake la ushambuliaji na hakuweza kufanya kile kitu ambacho watu wengi walikusudia kukiona kwa upande wake. Mambo yakajitokeza huko kwa Msimbazi na faida ikawa kwa upande wao kwa kiasi fulani, kwa sababu hawajaruhusu goli lolote. Hivyo wana kazi kubwa ya kuja kufanya katika ardhi ya nyumbani kama kocha Fadlu Davids ambavyo pia ameweza kuzungumza kwamba kuna kazi ambao wanakuja kuimaliza nyumbani kuhakikisha kwamba wanaondoka na ushindi mzuri na kuweza kuhakikisha kwamba wanatinga kunako hatua ya makundi ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunafahamu mafanikio makubwa kwa upande wa Simba ambao wameweza kuyapata kunako michuano hii ya kombe la shirikisho ni kufika hatua ya robo fainali. Hivyo inasubiriwa kuona je, watafikia hiyo rekodi yao au wataweza kuivunja na kwenda hatua kubwa zaidi kama ambavyo wapinzani wao tunafahamu Young Africans walifika hatua ya fainali kunako michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ni swala la muda kuhakikisha kwamba nini kitaenda kutokea kwa kile ambacho Simba wamekionyesha katika mchezo wa kwanza na performance yao ikionekana kuwa bora kwa eneo lake, lakini eneo la umaliziaji la ushambuliaji bado likionekana kuwa butu kwa upande wao. Mambo ndivyo alivyojitokeza. Maoni yako ni yapi? Tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo.